Hali ya sintofahamu imeibuka baada ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Anna Sanka mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kitongoji cha Msimbazi, kijiji cha Mapea, kata Magugu, wilaya ya Babati mkoani Manyara, kukutwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake huku nguo zake za ndani zikiwa kando yake, hali iliyozua sintofahamu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Baadhi ya ndugu wa marehemu wamesema kuwa walipouona mwili wake ndani ya nyumba huku mlango ukiwa wazi, waliingiwa na hofu ya kwamba huenda alibakwa na kuuawa, ambapo walieleza kuwa mazingira ya tukio hilo yalikuwa ya kutatanisha, hasa kutokana na damu iliyokuwa ikivuja puani mwa marehemu. Mimi naitwa Mekandaba na huu ni mkasa kutokea kata Magugu, kijiji cha Mapea, kitongoji cha Msimbazi, wilayani Babati mkoani Manyara.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Sanka na umri wa miaka 44. Jana mimi nilikuwa na dadangu anaitwa Mama Kesia, kwa jina lingine anaitwa Anna Sanka. Nilikuwa naye jana mnamo saa 12 mpaka saa 2. Hapo alipoondoka kaja kulala kwake. Asubuhi kumekucha, niko hapo naosha vyombo, lakini moyo wangu mimi ulikataa, nikaja kumwangalia ndugu yangu ndani. Kufika mlango uko wazi, lakini yeye nimemuita Mama Kesi, Mama Kesi kimya. Baada ya hapo nikasukuma ule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani kukutana dadangu amefariki. Hapo hapo nilianza kupiga kelele na majirani ndo kufika. Kwa kweli inaniuma sana dadangu mimi. Nilikuwa naye jana na niliongea naye na tulikuwa pamoja, lakini ndio hivyo dadangu amefariki, sijui kilichokuta ni nini na sitambui na hakuna anayetambua mpaka dakika hizi.
Alikuwa ni mgonjwa?
Alikuwa na tatizo la kifua kinamsumbuaga muda mrefu. Kwa hiyo sijajua kama usiku ndo kilimbana kile kifua, sijajua. Dadangu ndio hivyo kuta asubuhi amefariki.
Alikuwa na matatizo yote labda ya kuanguka?
Hapana, hala hanguki.
Okay. Ulipokuja ulipakutaje nyumbani?
Nipakuta kwa hiyo jinsi palivyo, ndipo nimepakuta na nimekuta yeye kalala hapo chini akiwa amelala chali.
Pengine na muda ambao mlikuwa wote pamoja na muda aliorudi ilikuwa ni muda wa saa ngapi? Mliachana ni muda gani tangu saa 2?
Tuliachana mimi na yeye muda saa 2. Ndio.
Saa muda gani? Usiku, asubuhi?
Usiku wa jana usiku. Kwa hiyo asubuhi mimi, kwa sababu kawaida yake yeye lazima aje kwangu. Aje aniamshe au aniite basi apite, kaende zake na shughuli zake. Lakini leo asubuhi ya leo nikawa sijamsikia, lakini nilitoka hapo nyumbani nikaja kumwangalia dada yangu. Lakini hatimaye nikuta dada yangu amefariki.
Alikuwa ajishughulisha nini?
Yeye anakuwaga tu mfanyakazi wa vibarua, anaenda kibaruani anarudi. Basi
Jana uko wakati uko naye alikuwa na nguvu kabisa, yuko vizuri?
kabisa ana shida kabisa, mzima kabisa.
Pengine ana tabia labda ya kunywa pombe.
Kweli pombe anaonja, lakini jana hakulewa kivile. Hajalewa kabisa, nilikuwa ameonja tu ile pombe kidogo, lakini alipotoka huko kuzurura kwake, lakini hajalewa kivile. Sisi kwa sababu hatuna uhakika, ila dadangu alikuwa anabana sana na kifua, na mara nyingi unakuta anakuja hata usiku ananiamsha, mimi kifua kinaniuma, naambia haya basi ngoja uende hospitali. Anakwenda hospitali, anachomwa zile sindano, anarudi nyumbani. Ana muda mrefu.
Kama
Kile kifua kilikuwa kinamsumbua sana, nadhani kama miaka 2. Yeye kuna kipindi cha nyuma alizidiwa hapa, akaenda hospitali, akahudumiwa, maana kilikuwa kimembana kweli. Siku akaenda kweli akahudumiwa, akichomwa ile sindano tayari ile hali inakuwa inaisha, lakini bado kinazidi kukoroma. Sasa akawa kuna dawa ananunuaga. Sasa sijajua sasa usiku wa kuamkia leo kama kilimbana usiku au vipi. Kwa anamezaga sio ni kimoja, anamezaga kile dawa, maana anaenda kununua tu hapa maduka madawa, anapewa kipakiti kimoja, anakuja nacho hapa nyumbani.
kwa muda gani? Kila siku anatakiwa anywe au anakunywa kwa utaratibu upi ambao alikuwa anakunywa?
Hapo ndo sijui alikuwa anameza kila siku au ni kwa baada ya pale ataposikia ile hali ndo labda anameza. Maana mimi mwenyewe sijajua alikuwa anamezaje.
Kwa majina naitwa Maulidi Juma Gunda. Mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Msimbazi, kijiji cha Mapea hapa tulipo. Leo mida ya saa 1:30 asubuhi nilipigiwa simu na kijana mmoja wa jirani anaitwa Babu kwamba mwenyekiti, umepata taarifa ya msiba? Nikamwambia hapana. Wapi? Akaniambia kuna msiba hapa jirani yetu, kuna mama Kesi amefariki.
Nikamwambia sina taarifa. Akaniambia basi ndio hivyo. Nikamwambia sawa, nashukuru. Baada ya kupata taarifa hizo, muda sio mrefu sana, kama nusu saa hivi tena, kama dakika 10, nikapigiwa simu na dada sasa wa marehemu ambaye mmesha moja hapa, anaitwa mama ambaye ni Ana, kwamba mwenyekiti, tuna msiba tumepata hapa nyumbani, dada yangu amefariki. Amefariki saa ngapi? Akaniambia sijui, kwa sababu nimeamka asubuhi nikawa naendelea na shughuli zangu mpaka saa 1:30, dada yangu sijamuona akija kunisalimia, na huwa kawaida yake akiamka anakuja kunisalimia asubuhi, anaenda kwenye shughuli zake. Nikashikwa na wasiwasi, nikaondoka. Nilikuwa naosha vyombo, nikaacha kuosha vyombo, nikaenda kwenye nyumba yake anapolala. Nilipofika nimeita dada, dada kimya, dada, dada kimya. Nikasukuma mlango, mlango nikakuta haujafungwa kwa ndani, ila niliposukuma mlango nikakuta dada amelala hapo ndani chini. Basi nikaendelea kumuita, labda pengine amezimia tu na nini. Kuita naona kimya. Kwa hiyo mwenyekiti, hali ndo kama hiyo. Nikamwambia kwa hiyo ulipo nani ipo ulikuwa nani? Akaniambia hapana, nilikuwa mwenyewe peke yangu. Basi hali halisi ikoje? Akaniambia nimemkuta hapa ndani amelala, lakini nguo za ndani zipo pembeni. Sasa mwenyekiti, nimeshikwa na wasiwasi. Nilichomwambia nikamwambia naomba usifanye kitu chochote, hata usimfunike tu nguo, usifanye kitu chochote kwa sababu tayari umeshikwa na wasiwasi. Subiri tufanye taratibu za mawasiliano na vyombo vya serikali. Nikampigia simu mwenyekiti wangu wa kijiji, yeye anakaa mbali kidogo. Nikamwambia mwenyekiti, kuna swala limejitokeza huko kwenye eneo langu la kitongoji, naomba kama upo karibu, hebu uje tufike tukaone hilo tukio. Basi mwenyekiti, kwa sababu yuko mbali kidogo, mimi na usafiri wa pikipiki, nikaona kama atachelewa, ikabidi nimfuate na pikipiki. Nikaenda nikamchukua. Nilipomchukua tukaja naye kwenye mida ya saa 2 tulikuwa tumefika hapa. Baada ya kufika hapa tukamwambia yule dada kwamba nyumba anayolala marehemu ni ipi, akatuleta mpaka hapa. Kufika hapa akatuambia ndo hapa. Tukasukuma ule mlango ulikuwa umerudishiwa, tukaingia ndani. Kuingia ndani tukamkuta yule dada kweli amelala pale chini. Basi tulimuona, tukaangalia angalia pale ndani, tukaona pembeni kuna kama kofia ya chepeo hizi tunaita kapero kwa jina lingine. Tukamuuliza uwaga anatumiaga anavaga kwa kofia yote ya chepeo? Akasema hapana, sijai kumwona akivaa kofia. Basi tukasema tuiache kama ilivyo. Baada hapo tukatoka nje, tukamwambia rudishia mlango, akarudishia mlango. Basi tukamwambia sasa msifanye kitu chochote, tunaomba tutoke hapa twende kituo cha polisi. Kwanza kabla kwenda kituo cha polisi, tukampigia simu mkuu wa kituo cha polisi Magugu, tukamwelezea hali halisi. Akaniambia basi mheshimiwa, naomba mje hapa ili tuje tupate maelezo. Kwa hiyo mje na mhusika pia kama ndugu yake afike hapa. Kwa hiyo tukawa tumeondoka na dada yake pamoja na wifi yake pia, tukawa tumekwenda kule. Tulipofika kule akatoa maelezo. Basi mkuu wa kituo cha polisi Magugu akapiga simu Babati, afisa upelelezi akawa amekuja na timu yake. Tulipofika pale kituoni tukapanda gari kwa pamoja tukafika mpaka eneo husika. Tulipofika hapa basi waheshimiwa walipiga picha hapa kama ilivyo, kama utaratibu wao unavyoelekeza, wakaingia ndani, wakachunguza, wakaangalia hali halisi ilivyo. Basi walivyomaliza wakatoka nje, wakasema tumchukue marehemu tumpeleke kituo cha afya, alafu wahusika hawa kama ndugu twende kituo cha polisi tukachukue maelezo yao. Basi baada ya hapo tukawa tumemchukua marehemu tukampeleka kwenye gari, kwa sababu gari tulikuja naye mpaka hapo nyuma kidogo ikashindwa kufika hapa kwa sababu ya hali ya hewa, mvua ilinyesha, gari linata hapo mbele, kuna kakorongo fulani. Ikabidi tumchukue marehemu tumpeleke mpaka hapo. Tukamfikisha pale, tukampakia kwenye gari. Basi tukaondoka na marehemu mpaka kituo cha afya Magugu, akahifadhiwa kwenye chumba cha maiti. Tukaenda kituoni, wahusika kama ndugu wakachukuliwa maelezo pamoja na mwenyekiti wa kijiji wangu akachukuliwa maelezo. Basi tukaishia hapo, tukaambia sasa jamani, endeni. Basi taratibu zingine zitaendelea, lakini na taratibu za mazishi pia ziendelee kufanyika. Basi kufikia hapo tukaruhusiwa, ndio tukarudi, ndio tukawa tumefika hapa.
Saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Msimbazi ambaye ni Maulidi Juma, kwamba kuna tukio limetokea kwenye kitongoji chake. Basi na mimi nilikuwa naenda shamba, ikabidi niache shughuli zangu za shamba kwa ajili ya kuona ile tukio jinsi lilivyokuwepo. Kweli tulifika hapa na mwenyekiti wangu wa kitongoji mapema, kuta wananchi wangu wamejaa hapa wa kijiji changu. Mimi mwenyewe binafsi kama mwenyekiti na mwenyekiti wangu wa kitongoji, nikawa ni busara mimi nijiridhishe kama kweli kuna hiyo hali. Baada ya kufika eneo hili la tukio, nikiwa kama mwenyekiti nilikuta mlango uko wazi. Nilipoingia ndani nilimkuta marehemu hana nguo za ndani, alikuwa hana.
Yaani kwa vipi yani?
Alikuwa hana nguo za juu alikuwa nazo, lakini na sketi, lakini nguo za ndani ambazo chupi labda na unasema na vitu vingine alikuwa hana.
Mm. Mm.
Kuchunguza tukakuta pembeni ya mkono wake wa kushoto kuna nguo zake kama vile zimetolewa zimewekwa hapo chini. Basi yule mtu amezivua ameziweka.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi sisi kama viongozi tukaona hii hali kwa kweli ikatutisha kidogo. Ni busara tutumie twende mpaka kwenye vyombo vya sheria ili waanze kuchunguza ili tukio limetokea tokeaje. Kwa hiyo ndio maada hapo tukaenda kituo cha polisi tukafika hapa. Kwa hiyo hatua za kiserikali na za kipolisi zikachukuliwa na wao wakafanya uchunguzi wao. Lakini kimsingi pale pamoja na nguo za ndani, lakini vyombo vilikuwa kama vilivyo. Vyombo vilikuwa pembeni ya marehemu.
Mm.
Hakukuonyesha kitu chochote kiashiria kwamba kuna nguvu imetumika, kwa sababu pale pembeni kulikuwa kuna vyombo vya kutosha.
Mm.
Na sisi tukahisi kama pangekuwa kama kuna vurugu vile vyombo pale vingesambaa. Basi kimsingi polisi tu akasema kama kuna mtu yeyote anafahamu jambo lote juu ya marehemu, basi tunaomba tupe taarifa au atoe ushirikiano. Mlango ulikuwa uko wazi. Ulikuwa umerudishiwa, yeye yuko ndani.
Mm.
Kwa hiyo pale mlangoni ulikuwa ukisukuma kuna mguu kama vile unazuia mlango. Lakini mpaka ukitaka kusukuma usisukume kwa nguvu ili ndio baadaye mlango ufungwe. Lakini mlango haukuwa na komeo wala kufungwa kwa ndani. Ulikuwa uko wazi.
Jina langu ni John Sanka. Ile asubuhi nilipoamka hapa asubuhi, nilienda kukata majani ya ng'ombe. Wakati narudi, baiskeli ikawa imepata matatizo huko njiani. Mke wangu alinipigia simu, akaniambia Makesi amefariki. Nikamwambia Makesi amefanyaje? Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nakuja, lakini baiskeli imeharibika ndo nasukuma nakuja. Basi nilipofika nyumbani nikashusha ule mzigo, nikakuta watu wameshajaa hapa. Sasa inabidi nifike hapa, ndo nikauliza mwenyekiti wa kitongoji amempigia simu, akasema eh. Basi tukasema tuwasubiri waje. Mwenyekiti wa kitongoji na kijiji walikuja wote pamoja, ndo tukashauriana hapa, tukakaa pale, ndo wakasubiri hao watu wa Babati. Walipokuja pale, ndo tukaja na viongozi mpaka hapa, wakafanyia uchunguzi hapo, ndo wakampeleka mochari. Baada hapo tukaenda polisi. Hiyo mdogo wangu ndo aliyetoa maelezo pamoja na mke wangu. Pombe anakunywa. Sasa kwa maelezo ya dada yangu mdogo wangu ananiambia jana hajanywa sana kama siku zote anavyokunywa. Kweli siku zote anakunywa. Ila jana anaambia jana kwa kweli alikosa kidogo tu. Ila siku nyingine anakunywa sana pombe.